Kupanda miti 1000 katika shule mbili kwa siku moja. Shule ya msingi Uwanja wa Ndege ambapo tutapanda miti 400, lakini pia kwenye shule ya msingi Nkungi ambapo tutapanda miti 600. Mpango wa kupanda miti hii unatokana na kampeni ambayo ni endelevu, ambayo tumeshaianza tayari, ambayo inaitwa Singida Mpya Kijani Inawezekana. Hebu semeni. Kampeni hii imefadhiliwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwa kifupi TFS. Sisi kama taasisi, sisi kama vijana wa Tanzania tumekuja na wazo hili tukitambua kwamba duniani kote, sio Singida peke yake, joto limezidi kuongezeka, shughuli za kibinadamu hasa hasa kilimo kimesababisha ukataji wa miti holela. Watu wanatumia miti mingi kwenye matumizi mbalimbali ya kibinadamu, lakini hawairudishi hiyo miti. Sasa vitendo vile vimesababisha ongezeko kubwa la joto nchini na kipekee katika mkoa wa Singida. Hapa mnapoona hapa kulikuwa na mapori makubwa sana. Hasa simba, tembo na wanyama wengine wote walikuwa wako wengi hapa. Lakini sasa hivi hatuwaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu viumbe vyote sasa hivi vinakimbia, kwa sababu tunatumia vibaya mazingira yetu. Tunayaharibu mazingira yetu. Sasa sisi kama vijana wa Tanzania tumekuja na hii kampeni kuhakikisha kwamba tunapanda miti mingi zaidi ili kurejesha ule uoto wa asili ambao kimsingi umepotea, wanyama wamepotea, wanaangamia, na sisi wenyewe pia tunapata magonjwa mengi kwa sababu hatutunzi nini? Mazingira. TAA kama shirika ambalo sio la kiserikali tumeamua kwamba kwa phase 1, kwa maana ya miaka mitatu, tutapanda miti milioni 1 katika mkoa wa Singida, kuhakikisha kwamba taasisi zote zinapata miti na inakuwa ni elimu nzuri kwa wananchi pamoja na wanafunzi kutunza miti na kutoharibu mazingira kama ambavyo wanafanya sasa hivi. Tunaamini kwa kufanya hivyo Singida yetu itastawi, Tanzania yetu itastawi. Na waomba nyie wanafunzi, nyie ndo mabalozi wakubwa wa hii miti, nyie ndo baba na mama wa hii. Mnatakiwa kila mwanafunzi ailee, aitunze, aisimamie. Kwa hiyo naamini mtaitunza, si ndio? Mtaitunza wanafunzi?
Nitumie nafasi hii kukushukuru sana ndugu yangu Sufiani kwa kazi njema ambayo unaifanya ndani ya mkoa wetu wa kuhakikisha kwamba Singida ya kijani inawezekana katika mkoa wetu wa Singida. Kwa kweli nikupongeze kwa moyo wa dhati kwa sababu nimeona matukio yako mengi ukiendelea kumuunga rais mkono namna ya kuboresha mazingira yetu, lakini kuepuka kuharibu mazingira. Manake nina imani kubwa umeleta hapa sasa katika kata yetu ya Ilunda na hasa shule ya msingi Uwanja wa Ndege, ambayo mimi ndo nilikuwa mwanzilishi wa shule hii kama mwenyekiti wa kijiji, na ilikuwa wazo langu, na bahati nzuri nikalisimamia nikafanikiwa kupata madarasa ya awali mwaka 2016, lakini shule hii imekuja kupata usajili rasmi mwaka 2022.
Makofi tafadhali.
Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuongezea miundombinu ya hii madarasa. Wanafunzi wanafanya vizuri kwa sababu miundombinu yao iko vizuri. Hapa ametuletea miti 400, lakini na uhakika kwenye ile shule mama kule shule ya msingi Nkungi pia umeleta miti 600. Sisi tutaitunza, tunakuahidi kuisimamia vizuri, na wanafunzi tunaamini wanafunzi wetu wataitunza, kila mwanafunzi atatunza mti wake vizuri, na muhakikishe watoto miti yetu, yani ukiona mfugo umekula piga yoe, ili tulinde mazingira yetu, sawa eh? Hapa mmeona mizambarau, mmeona mipasheni na lakini na miti mingine ya matunda. Kwa hiyo ikishaanza kumea, ninyi mtapata virutubisho vizuri kutokana na hayo matunda. Sasa ndugu Sufiani ameunga mkono kwa jitihada zote. Niombe sana, na hasa mtendaji wangu wa kata, najua uko hapa, basi na wewe uendelee kuchukua hatua pale utakapokuwa unasikia miti yetu inaharibiwa. Hii kampeni ni kampeni nzuri ambayo itaifanya Singida yetu iwe ya kijani. Lakini pia inamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhifadhi mazingira. Tunaelewana eh? Rais wetu anafanya kazi kubwa, ndio maana shuleni hapa analeta fidia ya ada, lakini anatengeneza madarasa, mmetengenezewa miundombinu ya vyoo pale, iko miundombinu ya vyoo mizuri sana ya kisasa, ni fedha za Mama Samia.
Kiuhalisia ni kuwa wilaya yetu ya Mkalama ni kame. Huo ndio ukweli usiopingika. Sasa sisi kama sisi tunapambanaje kuhakikisha hii hali ya ukame inaondoka na kuwa Singida mpya ya kijani inawezekana? Sasa watu kama hawa wadau wanavyokuja Ambao sio wa serikali wanavyokuja kusapoti jambo hili, ni lazima tuwashikilie kwa hali na uvumba. Lengo kubwa ni kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile ninamshukuru mkurugenzi Sufiani Juma kwa kutuahidi kuwa yeye na taasisi yake watapanda miti milioni 1. Na huu umekuwa ni mfano ambao ameuonesha. Naomba tuwapigie makofi. Jamani, mmekaa muda mrefu, mmetuvumilia. Tunawashukuru sana sana na sana. Mwalimu wa mazingira yupo kwenye shule hii. Labda tu mimi niongee kidogo jamani, mimi ni afisa mazingira. Kwa hiyo ni lazima nitakuwa ninakuja kufanya monitoring ya kuhakikisha hii miti imefikia kwenye hali gani. Wadau kama hao wanavyokuja wanatupatia miti, wakikuta miti ile labda imekufa au ipo katika hali ambayo sio nzuri, unadhani watakuwa na ule moyo wa kuja tena siku nyingine kuleta miti kama hii? Hii miti inatolewa bure au nani amechajishwa hela hapa? Hii miti inagaiwa bure kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu.
Utaratibu tuliojiwekea ni kwamba kila mwanafunzi angalau atakuwa na hiyo miti yake. Japo kuna miti mingine ambayo ililetwa pia, wanafunzi wanaendelea kuitunza, ipo huko na inaendelea vizuri. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, karibuni wakati mwingine, tunafurahia huduma yenu hii, na huko mtakakoenda kutoa huduma hii, Mungu awabariki sana.
Kwa pamoja tukishirikiana tutafanikiwa kutokomeza ukame huo, aliyakuwa kufanya mazingira yetu kuwa mazuri na Mkalama kuwa sehemu sahihi na salama ya kuishi. Kwa ujumbe wangu mkubwa wa leo, misitu ni uhai, misitu ni mali. Misitu ni uhai, misitu ni mali. Tuitunze, tuitunze. Tuitunze, itutunze, tuitunze.
Nimefurahi sana kwamba kila mtu amepata mti na huo mti itabidi kila mtu auhudumie. Kwa hiyo wewe uliyebeba mti hakikisha kila siku kama ni maji unakuja nayo kutoka nyumbani na unamwagilia huo mti mpaka umalize darasa la 7. Sawa?
Wito ninaowapa wanafunzi ni kuendelea kutunza mazingira. Tunajua wao ndo kizazi cha baadaye, basi waitunze miti hii ili kizazi kijacho waweze kunufaika nayo. Shule yangu ina wanafunzi 1032 na idadi ya miti tuliyopata ni 600. Kwa hiyo kwa idadi ya wanafunzi tulionao tunahakikisha kwamba miti hii tutaitunza na kuiboresha, na mtakapokuja basi mtaona mafanikio yake.
Naitwa Joyce Simeon. Shule yetu inaitwa Nkungi. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hii miti na tunaahidi kuitunza, na hii miti tutaitunza ili itutunze na tutatokomeza ukame katika wilaya yetu ya Singida. Miti inasaidia katika shughuli mbalimbali nyingi tu. Miti itatusaidia katika kutengenezwa madawati na pia itatusaidia katika kupata hewa nzuri ya oksijeni. Na washauri Watanzania wenzangu waweze kupanda miti ili tutokomeze janga la ukame na tupate mvua kwa wingi.